Hifadhi ya jamii ya Sera katika kaunti ya Samburu. Tunafululiza ndani ya mbuga hii kuwasaka vifaru weusi ambao hupatikana hapa, lakini hatukufua dafu. Na upande wa pili wa hifadhi hii tunampata Salome Lemalasia akishiriki shughuli zake za kila siku kumtunza kifaru huyu kwa jina Loijipu. Kazi hii ameifanya kwa muda wa miaka 6 sasa.
Nimefanya naye faru tangu akiwa na mwaka 9, mwezi 9, so sasa ako na mwaka 6. So nimeanza kumlelea na maziwa mpaka sasa. Nimeanza kumpatia maziwa mchana mara 3, usiku mara 3.
Lemasalia alituarifu kuwa kifaru huyu ni kama mmoja wanawe, kwani amemtunza tangu akiwa mdogo.
Nilikuwa nalala naye usiku, naamka kumpea maziwa mara 3, nampatia saa 4, saa 8 na saa 12. So nampea mara 3, pia mchana ni hivyo. Lakini pia mimi nikipitisha kidogo madakika nakuja ananiamsha.
Anaitambua sauti yake bayana.
Nikienda kumtafuta kwa kichaka, hata kama simuoni lakini naona nyayo yake ni fresh kwa karibu. Nikimuita tu Loijipu, anasikia anakuja mahali niko. Lakini mtu mwingine akimuita hawezi. Akiwa mgonjwa, ni mimi nitajua kwa mgonjwa. Kama ana maji ya kunywa, nitajua analia. So vitu mingi tunategemeana na yeye.
Hata hivyo, Lemasalia hataishi naye kwa muda mrefu, kwani Loijipu anatakiwa akaishi porini sasa.
Vile nilikuwa namuogopa, nikimwasha anarudi kambi anakuja kulia mpaka naenda na yeye malishoni, tunalala kichaka pamoja, narudi baadaye kambi jioni pamoja. So nikamhurumia tu kwa sababu tunaelewana, namjua wakati ako na hasira, nakaa mbali kidogo na yeye apoe. Pia ninamuongelesha mpaka anatulia. Nitamumiss lakini tutatembeleana tu kwa kichaka, lakini ningependa pia najaribu kumfunza sasa hivi akiwa mnyama wa kichaka, huwa naenda kumwangalia mara kwa mara. Kama sasa hivi vile ako na mwaka 6, anatosha kuwa wild, ako nje huko, lakini vile bado hajapata nguvu ya kupigana na wale mandume yako kichaka. Sasa tunapata kila wakati anafukuzwa, tunahangaika na yeye usiku tena kumrudisha kwa kambi sababu anamuumiza mpaka akuwe na nguvu pambane na hao wenzake alafu aende.
Kifaru huyu alitelekezwa na mamake akiwa na umri wa saa 48 baada ya kuzaliwa. Wanasayansi wanasema kuwa vifaru huwa na hulka za kutelekeza ndama wao iwapo wana aina fulani ya harufu. Kipi kilipelekea hifadhi hii kuanzishwa?
The purpose why we started Sera Conservancy, this area was hostile area where other ethnic community are coming for grazing during the dry season.
Kwa ushirikiano na shirika la kuhifadhi wanyama KWS, hifadhi ya Lewa, jamii ya hapa na wakfu wa NRT, hifadhi hii ilipewa nafasi ya kuhifadhi vifaru weusi.
In 2015, that's the time we brought 10 rhinos. We brought 5 male and 5 female. But in the span of five years, the number has increased to 19. So we have 9 calves born in Sera Conservancy.
Hifadhi hii iliyo na ukubwa wa hekta 51,740 na sehemu ya kutunza vifaru ya hekta 10,700 ni ya kipekee, kwani ni ya kwanza barani Afrika kumilikiwa na jamii na pia kuwa hifadhi ya vifaru weusi.
That's years ago, we also have wild rhino in this area, but most of them were poached, and KWS decided to take them to natural reserve.
Aidha, jamii imenufaika na mradi huu.
Ukiona magari ambayo yote ambayo inasimama hapa sasa ndio imekuwa sasa ni ambulance ya hapa. Juu mtu akigonjeka hii magari anaenda kusaidia. Mama akijifungua magari anaenda kusaidia. Kwa hivyo sasa hata wameona mabadiliko mingi kwa hii conservation.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeshuhudiwa mno maeneo ya kaskazini. Ni baadhi ya changamoto zinazokumba hifadhi hii.
The other challenges is about the encroachment of the community. That the community also wants to graze here, and we have rhinos here.
Wengine wanaona wanyama kama hii ya porini ile anaona kama ana dhamana na wale wengine.
Katika sehemu mbalimbali ndani ya hifadhi kuna kamera za kunasa mienendo ya wanyama ili kuwahakikishia usalama wao.
We are also improving technology. We have what we call LoRa. What LoRa will be installed when we that rhino will put the machine so that we can easily be tracked or send the signal to the operation room.
Katika chumba hiki, picha kutoka kamera hizo husaidia katika kufuatilia matukio ndani ya hifadhi. Hesabu ya wanyamapori iliyofanyika mwaka jana na KWS ilionyesha kuwa kuna vifaru weusi 897 kote nchini na wameorodheshwa kuwa katika hatari kubwa ya kuangamia. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Samburu.